Nini league?
Sabrina.
Hebu kwanza niweke wifi hata.
Guy, leo nimeingia hata league we maajabu.
Sasa Anasa unaonekana vizuri. Unajua walikuwa wanaona wewe ni mweusi.
Internet provider wangu.
Hebu acheni niweke wifi.
Sijui net yangu ni mbaya.
You people, you're so loving. I love you guys. Aki watu wamenifollow. 3K people.
Wow.
Wow.
Kama
Hey.
Times two, times two.
Hata mimi naona amenifollow. Times two guys.
Niko sawa. Oh.
Bansi Gilo anakuchamba, ananijua aji. Ananichamba ananijua aji.
Haisi hang, si ndio?
Nilikuwa naruka ruka.
Eh, sasa uko sawa Hana. Kwani na mtoi wako analalanga?
Alafu asumbuangi.
Okay. Oh.
Ni kazuri.
Ukimuosha, umumassage, umuoshe, unammassage. Umelala.
Na umekaa bila kumpea maziwa ujue saa hii sasa.
Amekunywa.
Saa ngapi na tumekuwa hapa na wewe Ana?
Siko peke yangu, niko na kazini yangu, niko na Emma.
Ati unaoshanga huko chini aji na hizo nails. Niko na mashini ya kuosha, natoanga naeka kwa mashini.
Unaoshangwa.
Mimi sikumbuki the last time nimekaa nika watch football. Imekuwa sijui
Niko na mashini ya kuosha, naitoanga naeka kwa mashini. Sasa juu mashini kaushangi na napanda huko juu.
Hata heri wewe basi unaendaga kwa machine. Mimi CX5 yangu ikienda car wash tunafuatana.
Okongo, thank you.
Same to me.
Guys, roses, roses.
Basi unajua Hana. Guys, four roses.
Guys, roses, roses, roses.
You open the speed.
Sabrina omba roses. Roses, guys.
Wewe tabia Believe sio ni shida yako.
Time ya kuchukua roses, guys.
Kuja
Everybody rose. Acheni umbea sasa tupeeni roses.
Hakuna kitu inauma kama mimi kutowatch.
Five roses, four, three more.
Ati oga. Si niko kwangu hata nikinuka ni mimi najinukililia.
Shine with other people's men. Hawezi peke yake.
Hatukuli urongo tulale, tunaangalia akili. Akili msee.
Gunners, eh.
Sisi ndo star, sisi ndo tunampea hiyo star ya kushine maji.
Kau gathuri ma. Tuthuri tumwe ni ta twa ngoma. Ai.
Wacha endelea kuongea, who cares? Times two guys.
Ache, we won. Yeah, we did it.
Guys, twende na
Tuthuri tumwe ni ta twa ngoma mani. Handũ gathiĩ wĩra karoka kwaria haha TikTok gakĩrumaga atumia.
Times two guys. Times two.
Ama afanyiwe BBL.
By the way,
Eh, kama jokuu, kama jokuu.
By the way, si jokes ana inainua.
By the way, hiyo inaweza make BBL can work.
Ai, Kanaekwa ka BBL.
Thank you, Ushindi. Thank you.
Mi naona tumchangieni afanywe BBL.
Wow.
Tumfanyieni nini? Tumchangie, tumfanyie. Ebu let me pick this.
Nimesiwa direct but
Na kwani hizi chaja zinavunjika aje haraka hivi hata kama ai.
Hata yangu unaona, lakini yangu iliumwa na ni dogi alinini. We Luna. Oh, lala
Mimi si nimeruka tu and then kidogo isha nini. Sasa hiyo ni mambo gani?
Inabidi.
Chaja huku kwetu sasa ni hadi tao. Na venye wanauza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mimi Mali safi, wacha nikwambie, mimi I'm very lucky.
Ufanye.
I'm very lucky of all the men on this one. Mimi I'm very lucky because I've dated wrong people for a very long time. For the first time Mungu aliamua tu after my dad amekufa akanipea zawadi ya mwanamke mzuri, mwanamke ambaye yani tunaendana kila kitu. She's a Catholic like me. That's why it was easy for me to marry her. She's a Catholic like me. Mimi sisi hatujai hata kupigana na mtu vita.
And you forget something, and she's beautiful pia.
We have We have never come here to do anything, sijui kufanya anything. Sasa kitu yenye naumia watu kama wamesema mimi ni mbaya, basi nimependwa na huyu, si watu wache waniachie, mimi ni mbaya, waniache tu, waseme ah, wewe kana mtu wako mbaya, but they can't get over it. They are talking about us every, which is a blessing by the way for people to talk about. Imagine wewe unaamka tu hivi people wamefungua live wanakuongelea the whole day. Ukiingia live yoyote you are the topic of the town. They are talking about. This is a blessing because publicity is publicity. Publicity is publicity no matter what. Now wamenifanyia free publicity for so long. Now I have to pay them back, niwatafutie gifters. Leo hii ni payback, niwatafutie gifters kidogo because gifters wamekauka hiyo side nyingine. Wamekauka, I have to talk about them. Huyo mbilikimo she's ni omba omba left, right and center. Hakuna mahali achaomba kwa hii dunia. Mimi nilishangaa when Kiki told me that ameenda kumuomba pia. I was like, how many people do you have to beg for money, man? Hata kama ni kuomba, you are a professional beggar. Now you have become even worse than a professional beggar. Na kwanza unaomba alafu then you are there trying to dictate eti mtu nipe tu do. Eti una mtu anakuambia eti what you should give, eti nipe sijui nifanyie hii alafu ama nipe tu pesa. Anataka kukuambia venye anapangia pesa yako. Useless.
But let me ask you, wanatafuta nini kwako na you try to come back
They should leave me alone. Me, I'm a bad person. Leave me alone then. Don't talk about me. Ignore me. Move on. But they have realized that they cannot survive without me. That's why they have, lazima wanitafute tu makosa. Unajua kama wewe ume move on, umeheal. Kwanza yeye anafaa ajiheshimu. Aseme yeye, unajua sasa she thinks that the baby is a 1 month thing or 2 months or 1 year. She's there anapanua mdomo kama anyway. Anyway, Mimi, I'm very happy and I will always say I'm very happy and I have very supportive sister-in-laws. I have a very supportive family behind me. My family is together like never. They support me in everything that I do and they love my wife to death. In fact, hata waniroge because najua sasa hiyo wanaishi kwa waganga kama huyo Mbirikimo yeye na mamake na watu wakao. I'm very sure sasa hiyo wanaishi kwa waganga. Hiyo ndio kazi yenye wanaweza. Eh? Wanaishi kwa waganga kujaribu kuniroga, pengine tena naweza rudi at least niwasaidie because pia mimi sioni kama hata wata survive because I changed her when I was there. Alinipia pesa mingi lakini akapata pesa ya Samiri ishangi. She was stealing from me left, right and center and ni kuonyesha pesa zenye alikuwa anatuma akituma kwenda kwao hapo utashangaa. Eh? But still I'm here. Sasa anaishi kwa waganga. Lakini ataishi kwa waganga na familia yao mzima na kila mtu, lakini they will never ever ever, they will never change anything because I have a lot of people who are praying for me and this marriage is going to work whether they like it or not. Na they are wishing that, unajua maombi yao mali safi ni tuachane. Sasa tukiachana ina nini? Eti watu wako hapa eti wanaomba eti utaachwa, utaachwa, utaachwa. Like what for? What is that going to benefit you?
Yeah, wakuwa waombe mazuri, ya wasiombe mabaya.
Hey, you stay out of it. Huh? Mimi nilishangaa. Uliona hapo penye hiyo siku ya harusi penye walianza kufabricate eti sijui nimemuexpose mahali.
Yeah, ulibabaisha.
Did you see that?
Uja people did
Did you see what they were trying to do on that day? Uliona kitu yenye walikuwa wanataka kunifanyia?
Waliwababaisha.
Eh? Surely, like hata ukuwe na roho mbaya aje. Like why would you come and lie eti mtu amepeana? Mimi nilisahau, nilidelete kutoka kwa simu yangu before wedding. Nilitoa sote. Why would I want to have nikuwe na some mwanamke kwa simu na I'm a married man now? Nilitoanga sote nikatupa hizo uchafu nikasema Mungu anisamee. I don't want to see these ugly things in my phone anymore. Nika move on. Sasa yani yeye anafikiria sasa nitakuwa hata nitatoa wapi? Sasa mtu kumbe mtu yeye akienda kujiexpose yani nonsense. You wonder like what is wrong with people.
Mi wasinijaribu na uchawi.
Yeah. Sasa wameshinda kwa waganga kama huyu halali bana.
Wasinijaribu na mauchawi zao zitawarudia.
Halali hata naweza sema ni venye siwezi sema kuna mtu wake wa karibu aliniambia vizuri wa damu kabisa wa nyumbani aliniambia maombi yenye naombewa kwao ni maombi ingine ya kushangaza.
Harusi bila chakula, ulikuwa harusi wewe kuumbwa.
Na hata isikuwe na chakula, unajua sisi ikuwe na chakula isikuwe nayo inahusu
But unajua Ngilo, what people don't understand, mimi ni Mcatholic. Catholic can do even five wedding in one day. They don't know. Kuna weddings zingine za nini, Catholic can do that. Umoja Catholic
Sisi, one thing we can never come here and do is explain ourselves. Eti, sisi we wanted to be closer to God.
Mimi ni Mcatholic, I know how the Catholic works.
We wanted to do the wedding to be closer to God. It was not a showcase. If we want to show you guys what we can do, we can do. Hata tunaweza kuja hapa na machopa, we can do. We have money.
My wife, where she comes, they have money. You guys know Kiki. Si nani achui Kiki? Nani achui Philo? Nani achui Pranga? Eh? Nani achui hao watu wote mashemeji wangu? They are well capable mashemeji na wanadate watu wenye wako well able.
Na hebu nikuulize na wasemeji wako wa kitambo walikuwa aje welo wa fama?
Si mimi ndio nilikuwa nasunguka hapa kuwasaidia. Mimi walinifunja karibu wanifunje mgongo. Nimesomesha watu, nimechengea watu nyumba, nimefanya mambo mingi, nimechengea watu hadi wall kwao. Kuna mwingine nilidate hata kwao hako hata na mahali mamaka anaweza enda aweke mafi. Nimechenga nyumba, nimesomesha watu. Eh? Useless people. Eh? Sahi I can breathe now, I can spend money. Mimi kitu yenye naambiwanga na mashemeji zangu wananiambia spoil, spoil, spoil your baby girl. Sahi baby girl, in the last 2 days nimekutumia how much money? How much money have I sent you the last 2 days?
Oh, 150,000.
See now I can spoil my wife. My wife can do things that she wants to do. I can pay you. Sasa nimesomesha hadi
Ati umesema kuna mtu mamake yako hakuwa na mali ya kuweka mafi.
Nikamwonea huruma, nikasema before tutafute doo ya kuchenga, nikasema wacha tumweke fence hivi tufiche watu wa TikTok wakikuja wasipige picha, wakuja kukuaibisha, tuka fence kidogo hivi.
At least apate place ya kuweka mafi.
Mamaka anaishi kwa nyumba ya kuku. Eh? Mamaka anaishi kwa nyumba ya kuku. Nyumba ya kuku kabisa hivi, mchana huwezi kaa ndani, mchana unakaa nje kwa utachomeka, jua itakuwa. Eh? Mimi kwa kina bibi yangu ukienda huko they live like kings. Ukienda kwetu mimi mamangu she lives very well. Eh? We are both last borns. Sisi hatuna saizi, sina majukumu. Majukumu yangu mimi nimeambiwa tu ni bibi yangu, spoil your wife and my mom. Hao ndio watu wangu wawili. Na wengine na machini nakuja hapa napeana breakfast nasaidiana kwa watu wa dunia. Eh? Sina shida yoyote mimi sasa kwa maisha. Mimi nilisomesha the first person mwenye nilidate hapa, nilisomesha hadi watoto wao. Nikahamisha hadi baba yao. Huyo chokora mwenye alikuwa ananifungulia makesi huku US. Nilimfundishia hadi watu.
Beba acha.
Anyway.
Hujafika huko. Kanyaga wale wanakukanyaga.
Na wacha nikwambie hivi Marisavi, Marisavi, wacha nikwambie hivi.
Ule wa kwanza wachana naye.
Hakuna, wacha nikwambie Marisavi, hakuna.
Ule ana mambo.
There is nobody eti tuliachana naye that she's doing better.
Gilo Gilo hiyo huyo uko smart, huko naye achane nayo by the way. Allow that. Allow,
Unajua mi najua mbona anaongeanga kwa sababu inamuuma vile alifanyia watu vitu wakamwacha. So
Yeah, just mwambie aache tu.
Siku akamwacha mimi ndio niliwaacha. Mimi hawako niacha, ni venye tu they was stupid.
Oh. Yeah.
I dumped them. Ah, I dumped them. I dumped those motherfuckers.
We charasa hao wawili ule wachana nayo. Hao wawili.
No, but here is the truth. Wacha nikwambie. She is actually worse than these two. Ni venye two people don't know. She's a devil. She choosing amechukua passport yangu.
Guy, Captain Samir, muache.
She's a devil. No, she's a devil.
Babe.
She's worse than the two combined.
Unakumbuka ukinipea story ya marago ya mahindi?
Hiyo nao siwezi danganya. Unajua hao waliniosha, walikuwa wananipiga mboka hadi na babake na mamake. Siku nikuja kutusi babake. Walikuwa wananipiga, waliniosha. For almost 5 million nilioshwa ikaenda kwa drain bana. Nilioshwa vibaya sana. Eh? But wacha nikwambie hivi, people think that when they will do better. Hakuna, there is nobody who's doing better after leaving me. They are all suffering. Listen, mahali niliwacha ndio mahali wako, wengine wame downgrade. Huyo mbirikimo nilikuwa nimemleta Kileleshwa, sasa hii sijui anaishi sijui wapi. Yeah? Useless. Mamaka amerudi kufuga kuku. Nasikia juzi karibu walileta dogi nini imeingia kwa nyumba, karibu watu wakufe.
Nini ingia kwa nyumba?
Hizo nini zenye zinakuanga kwa dogi zinaitwa aje, zenye zinaumanga watu?
Nini? Kunguni ama ukuodo?
Hizo hapana, hizo zenye zinakuwa kwa dogi hizo. Zimeingia kwa nyumba
Zile za black.
Hizo black,
karibu familia ishe. Eh? Sasa hakuna pesa tena.
Umbwa iliingia nayo ndani.
Maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Maisha imekuwa ngumu.
So ni chawa ama chawa?
Zile zinaitwa hivi, tunaziitanga hivi rombeta kwetu kwa Kisii, Wakisii wanasema rombeta.
Ziliingia kwa nyumba yao.
Eh, wale cause compound ni ndogo alafu chafu nini, ameanza kufuga kuku. Kuku mwenda wazimu useless. Vitu zingine hata sifai kuongea, lakini mnanifanya hata
Ni viroboto.
Yeah. Viroboto hizo. Karibu siue mama. Si sasa tumekuwa na mambo mengine.
Roboto ziliingia kwa nyumba.
Viroboto imehangaisha familia mzima. Yeah.
Kai.
This guy is, huyu jamani comedian.
Nashangaa. Hii. Unajua watu wengine wanaona unanyamaza, wanaona sasa umekuwa mjinga sasa wewe, you are stupid, you are keeping quiet. Mimi nilisema tu hivi, nikasema nilisema hapa TikTok, nikasema mimi sitaki kutusiana na huyo mwanamke. She's now baby mama, wacha tu ikae. Kama ni zile baby mama dramas, I'm okay with it. Lakini sasa kwanza kuungana kutengeneza kikundi na mtu kama Panzi na Nihan of all the people, ni yani niko hapa nimemrekodi vizuri tukiongea na yeye, akiniomba tu anataka do. Eh? Namwambia turn around 3 2 360. Inua mkundu.
Wait, wait, wait. Niana alikupigia video call?
Niko hapa na recording sasa, ni venye tu naweza tafuta kutoka huko kwa archives.
So, Alikuomba 200.
Hako hapo, they were all, na hapo hiyo time kwanza anaongea na mimi baada anachua anaongea na Mbrikimo hiyo time. Eh? They are desperate. They are desperate human beings. You can do anything with, as long as you have money, you can do anything with them. Eh? It's the same thing with Pansi. Pansi hata umfee mafi ya kula anakula. Pansi hata analishwa hadi mafi. Watu wenye anadate uone venye wanatoshana peke yake unaweza shangaa huyu ni Pansi, huyu mwenye anakuja hapa anafanya fanya hivi. Ndio maana ako na mafua kila time. Vitu yenye anafanyishwa na Wasudanisi hapa Nairobi, ndiye aishi Nairobi, ndiye akuja kuingia hapa TikTok kutap tap ni vitu za ajabu, pressure.
Anafanya nini? Anafanya nini Bansi anafanya nini na Wasudanese?
Vitu zenye anafanyishwa hapo ndio survive, ndio akuja kukaa kaa hapo. Utashangaa.
Mali safi unataka beba afunguke yote. Hey, jamani. Babe usikii vile mali safi
Mimi wacha nikwambie wakati nilitosheka na wacha nikwambie kitu yenye nilifanya nikatoshekanga na Mbrikimo. Unaona, wacha nikwambie siku yenye nilitosheka na Mbrikimo nikatoa kwa maisha yangu yote. Ni wakati niliona, unaona hiyo time yenye alikuwa anasema eti they were dating with the RPO.
Eh.
Mimi siku nilipata rafiki ya RPO ananyongesha Mbrikimo na bado wana hiyo ndio siku yenye nilisema sasa, what the fuck is this, is so, yani I felt bad for imagine uko na rafiki unamhost kila siku na yeye live, alafu ako hapa ananyongesha ako kambrikimo kamenyongesha, alafu to say the worst, unakumbukanga ile time ameenda na Sheriri huko Kakamega, alikuwa anaenda kwa advertise sijui nini, sijui tummy tucking whatever, huyo jamaa anaitwa aje huyo Mkikuyu mwenye anaongeanga kama msungu. Nakumbuka akiendanga na Sheriri huko Kakamega eti wameenda kwa advertise hiyo, ako na shop ingine ya beauty.
Ya, ile wakati waliingia kwa nini sauna.
Eh, unakumbuka hiyo? Sasa nikwambie hiyo story, wacha nikwambie what I found out later. Yenye ilinipiga putua karibu nikufe. Hiyo sasa ilifanya hadi wakaenda kwa waganga yeye na mamake. Sasa eti venye
Nani alienda kwa waganga? Wale alienda kwa waganga na mamake?
Mbrikimo na mamake walibidi huyo jamaa aliwaosha. Huyo jamaa aliwaosha kama sasa mimi sio tu na nianze kuongea tena tunarudi nyuma. Acha tu haki ni nyamaza. Acha ninyamaze cause we ni nyamaza ama nifanye nini? Ai, ama niongee nitoke. Unajua mnanichukua mambo.
Sasa
So after kwenda kwa sauna Kakamega.
Wacha nikwambie. Sasa what happened after the game? Wacha kwanza after the game iliisha. Eh? Wacha nikwambie after the game iliisha, hizo ndo zenye RPO na Omski walikuwa wametuma. Huyo jamaa ni kama Mbrikimo ako na crush kwake, anampenda sana, anammesea mate. So akakuja akaambia Mbrikimo, sijui tulikuwa tumeenda Congo kutoa gold, sijui gold ikakuwa ache, I need 1.5 million. Mbrikimo akachukua pesa akampea 1.5 million.
Guy.
Akapea huyo jamaa. Huyo jamaa akimwambia nitakurudishia na faida ya 500K. Okay? Jamaa akachukua do. Sasa hiyo time yenye unaona eti wanaenda kufanya eti wanaenda kwa advertisements, biashara imekataa. Jamaa amemwambia she can take over hizo shop zote mbili, aenda auze hadi arudishe do yake. Sasa what is, wachana na hizo story kwanza. The most important thing ni hii. Kuna siku mimi nimeongea na demu wa huyo jamaa, tukiwa mimi na Mbrikimo na yeye, na nikaambia huyo demu, huyu mwanamke anataka bwanako. Huyo demu akacheka akasema hapana, hawezi. Imagine their friend. Sasa mimi nikiingia kwa nini kushika simu ya Mbrikimo nipata hapo anamwambia, "Oh, you are very unlucky, you get bad women, you know, I'm the perfect one for you, I love you." Nasema huyu sasa ndio mtu anakaa na yeye.
Huyo ni Mbilikimo, Mbilikimo anatongoza huyu jamaa.
Kwa hapa anamkatia anamwambia I can do everything. Alafu akienda kwa sasa wakati huo jamaa amemkataa, ndio sasa ameenda kuambia mamake. Eti ameambia mamake amwende kwa waganga arudishe pesa, eti amtishia amwambia anaenda kwa waganga, eti amemwachia Mungu kama anaenda Kitui arudishe do.
Mimi nilicheka nikamwambia this is the most disappointing. You know, that's the day nilitoanga mbrikimo kwa roho yangu. Ni venye hiyo time alikuwa already amekuwa pregnant.
Guy.
So singemkataa kabisa. Lakini hiyo siku nilimtoa nikasema she will never be anything to me again. Yeah. Hiyo ndio siku nilimtoa like, alafu kumbe yeye na hey, I'm giving too much information today. Fitia nilijionea hapo hiyo time ya nilikuwa hapo Kenya 3 months.
Na nikuulize, Wakati ule mwingine alikukujia airport alikuwa anakaa aje?
Nikishika hiyo simu. Ai. Nilishtuka by the way, I was very disappointed. Niliambianga babe. I was very disappointed. Mimi nilikuwa unajua kwa simu alikuwa anaonekana mrefu alafu ni mrembo. Nimepata kuna sura ngumu alafu ni kanono na matiti kubwa.
Mpaka ulisahau what the fuck is this?
Mtu mwenye alikuwa mwenye evidence wangu mwenye aliona venye nilisweat ni Kenyan Prince. Ndiye alikuwa hapa amekuja kunichukua. It was very disappointing. I was like kaka kama mtu kafupi. Ndio maana hata nilifika hivi immediately nikasema let me call Paris because Paris was looking much better. Yeah. Singekaa na yeye kwa nyumba peke yake. Ulikuwa unafikiria mbona nilikuwa na date mademu wengi hiyo time? Si ni venye you have to compliment huyu ako na mapungufu fulani umletee mwingine amcompliment na ingine. They were yeah, very useless.
Akingilo huyu bwana yako. We, lakini
Ni wao ndio wamenianza, ndio wamenitafuta maneno, mimi nilikuwa nimenyamaza. I was a good boy. Yeah, I was a good boy. Nilikuwa nimewaheshimu.
Mi sina shida, wao wanamkanyaga, acha hata wao wakanyagi, kwa sababu
Yeah. Nonsense. Very
Unasema huyu ilikuwa na ulikuwa unapunguza, lazima wakuwe wengi ndio at least huyu asaidie wenzake kwa uma.
Mwingine ananuka makwapa, mwingine matiti ni kubwa, hata ukishika ina haiwezi hata function. Mwingine hata ilifika mahali sikuwa nawataka wote, nikaanza kusema sasa nitafutie mtu mwingine. Ndio nilisikia hapo alikuwa anasema sijui nilishikiwa miguu. Nilikuwa namwambia sasa tafuta mtu mwingine kwa siwataki nyote.
So wewe uliwapea kazi ya kushika mguu.
Ni waangalie useless. Alafu sasa ndio watu wanakuja kujipiga kifua eti tulipita huko. Mlipita wapi? Ni mlipitiwa mkaachwa, mkatambiwa. You cannot compare with somebody who's married to your ex. Yeah?
So
Kuna difference. Niliwapitia nikawaacha hapo eti mlipitia huko.
Uliona wali kazi ni kuwapea kazi ya kushika mguu.
Sasa wao sasa wameshikana hiyo group wameshikana ni eti ni watu wenye wamegraduate kutoka kwa Samir. Yeye na Panzi na kila mtu hapo eti wamegraduate kutoka kwangu. Yeye ni school of graduates of Samir. Watu wenye wamegraduate kutoka kwa Samir, shule ya Samir. Ai. Eti lakini Sabrina ni mrembo. Si uende umuone in real life ndio uone eti ni mrembo wapi. Utashangaa wewe, usione filters ufikirie. The only person mwenye I can assure you, mwenye you will never be disappointed is my wife. Ukipatana na bibi yangu, she looks better than she looks in the cameras. Hiyo nayo I can assure you 100% you will never be disappointed. Sasa Sabrina hata mimi nashindwa huyu mtoto. Unajua Sabrina asinzie hivi akinyonyesha mtoto au mtoto anaweza faint. Matiti yako nayo inatoshana. Sasa na yeye ako na nguvu ya kuanza kunikanyaga mimi. Mtu mwenye nimeheshimu nimenyamaza for a very long time.
Mbona mtoto ya Sabrina fendi jameni?
Matiti yenye ako nayo wewe, hata mimi nilikuwa najaribu by the way. Mnafaa nipewe certificate of trying. Nimejaribu. Sisi nimepitia kwa hii maisha ni ngumu. But they have to know what they have to, they have really to respect me and leave alone my life. Mimi na familia yangu waachane nayo. They move on. Waende wasumbuke huko, waendelee kutap tap. Watap tap wasaidike. Waachane na mimi. Waachane na mimi. Mimi sasa hakuna kitu yenye mtu anaweza niringia. Sasa mimi ndio nahurumia mabwana zao. I'm the one who, mimi ndio nahurumia mabwana zao. Naangalia nasema what the fuck. Hapo hao vitu yenye nimewafanyisha hata huwezi amini. Hawezi amini vitu yenye nimewafanyisha. Sasa wao ndio wanakuja kuniambia ni mimi nimeokoka, hata nimerudia Mungu, nimeoa, I've moved on. They should leave me alone. I'm not interested, but I don't want them to think that I'm weak, that they think they can come here and undermine me like they are trying to do.
Okay, wenye wanasema ati Captain Sarini move on, si hao ndio walianza kumchokoza jameni.
Mimi have been minding my own business.
Ama
Mimi nimemind my own business. Mimi nilikataa 3 months ago nikasema siongelei Mbilikimo. Like nilisema tu kwa heshima. Nikafika, unajua amenitusi mara mingi, amenifanyia vitu. Hiyo kitu yenye alinifanyia kwa harusi ningekuja hapa nikuwe mwendo wazimu nimkanyaga vibaya. Siliona nilinyamazia. Nilinyamazia tu. Mimi nilinyamazia tu nikasema you know what it is what it is. Inauma, nikaelewa nasema imemuuma ata move on. Amejaribu Wakati imeshindikana kwangu, ameenda kujaribu shemeji yangu. Shemeji yangu akamkanyaga, akamuonyesha, hata hakumkanyaga, alionyeshana tu hivi, hiyo kesi ikaisha. Sasa tena leo, sasa leo ameitana na hao mambirikimo wote wameanza kuingilia my wife. Sasa eti wanafikiria eti sasa kuungana wao waungane. It's a group of fools. Sasa wao wanaungana is a group of fools. Sasa I think mimi in fact I'm ashamed to be associated with them. That's what I am. I don't want to be associated with them in any form or shape. Hakuna. Sasa mimi hata mtu mwenye sikuwa na expect, mimi sijui ako na shida na mimi. Nilikuwa na
Eti wanasema Bansi anasema atanichapa.
Sasa Pansi akuchape, hata ukimwona peke yake hivi unaweza mhurumia. Unamuona Pansi in real life? Kanakaa kama chapati, ni katu kafupi alafu kako na mdomo kubwa. Eh? Ni kama kakatuni. Na kako na kamuntu yani kenye akachielewa hakana mbele wala nyuma, kanaweza yani anaweza hata mnaweza kutana na yeye wapi kwanza? Si ajaribu hata akuje hivi hata kuongelesha aone. Nonsense. Ndiye atajua kwa wenye pesa ni akina nani. Very useless. Pansi Pansi is
No, atamchapa wakipatana wapi?
Pansi.
Si maybe aniroge. Kwani kuna kitu ingine hawana kazi ingine?
Me, I look, unajua mimi kitu mali safi, kitu yenye watu hawanielewi. I'm very unpredictable. They don't know what I'm gonna do tomorrow. That's what keeps them up. Ndio maana watu wako na mashughuli mingi because
Lakini hiyo harusi yako uliweka private wa?
Mimi, yeah, because I imagine sasa ningekuja niambie watu naenda kuoa. Vita yenye ingekuwa hii TikTok wakijaribu kuniharibia, watu wenye wangekesha kwa waganga. Yeah. Mimi I'm happily married. I have the most beautiful woman than I've ever seen in my life. There will never be another like her. Hakuna mwenye anaweza mfikia hata karibu hata kidogo. She's the best thing that has ever happened to me. Hizo stories zingine.
Ati kitu imenibamba ati Sabrina akinyonya mtoto atafaint.
Wala vitu zenye nimejionea hata mimi nimejaribu by the way, wacha nikwambie, I've really tried. I've really tried. Very useless. Very useless human beings. Yeah. Usisikize hao maumbwa babe, usiwasumu hata kuwasumu. Leave alone those motherfuckers. You should not even listen to anything they have to say. Leave them alone, they are bitter. Mtu uko na bwanako bado you are bitter about. Yaani mimi nashindwanga hiyo culture kama anakuanga na, lakini najua ni venye ni kidinyachi kinadinya kila mahali akina acha na huyo pest mwenye ako hapo. Sasa huyo mwanamke yeye ako in a unhappy marriage. So she's still worried about Captain Samira na date nani. Sasa mimi na afadhali Mbilikimo naweza elewa mbona cause ako na mtoto wangu.
Wanasema matiti yangu imelala.
Hata ilala hata iwezi fanana na anything. Wacha nikwambie mimi vitu yenye nilijionea. Kwa uzuri wewe ushaona hizo vitu. Vitu yenye si ulijionea hata wewe peke yako. There is nobody who can compare to you. It's disgusting to say the least. Unaweza hata tapika. Like there is nothing there. Hakuna and wote they are ni mashosho. Hiyo shosho wa TikTok hawezi pea bibi yangu pressure. Now they let them come to me. Si mimi ndio nawatusi, mbona wanakuataki wewe? Si wanitusi mimi. Nonsense.
Mbona
Mtu kama Mbilikimo hapa ni achana na hizo venye alikuwa anachianika. Mimi venye sina
Babe, waambie vile unaniambianga. Kijiko? Kijiko ama ni?
We, ukiangalia hizo, wacha nikwambie hivi, they will keep fighting. They will fight. Wataenda kwa waganga, watoke huko warudi. This is a queen, she's a queen and she will be treated like a queen. Huyu hawezi kosa. Kwao wanachiweza, kwetu tunachiweza. She has a family, she has brothers, she has sisters that care about her. Mimi hata nikufe leo, my wife, she will be good to go. She's well taken care of. Na sahii yeye ndiye ana own 90% of everything that I have because yeye ndiye ako na jina yangu, she's my only wife. Yeye ndiye ako kwa certificate ya kila kitu. Na niko hapa ndio Marisavi na
Hebu siwaambie naitwa nani mimi?
Yeah? Huyo anaitwa Gloria Ntinyari Mogire. She's the queen of my heart.
Hakuna kitu sahi hata waniweke kwa makesi ngapi, there's nothing that can change. Eh? Huyo mbirikimo na sura yake mbaya, she is lucky that at least I had mercy nikampea huyo mtoto. Acha alinde huyo mtoto. She will end up just like her mother, unmarried, single and miserable. Mama yake baada ya mahali alizaliwa ndiye ako hapo miserable, living miserably. Eh? Ah, there is nothing that's going to change. She will end up just like her mother.
Nani Captain, so mtoto wachana na mtoto, wacha igrow, wacha kumtumia usitusi mtoto.
Mimi Sijasema tu ya mtoto, nimesema she will end up just like her mother, single and miserable. My kid is my kid, is never change. That's my pride. Huyo ni mtoto wangu. He has my pride. Eh? Hiyo ni damu yangu. It flows through Taffens. He's just like his dad. All my kids are like me. So nothing will change. Hakuna kitu yenye ita change. Hata niongee vibaya, niongee nini, is mine. Nothing will change. Apige aweke matako kwa ukuta, ajigongeree, and she will be the one who will be coming begging. Mimi, I will not be begging. I can assure you 100%. She will be the one who will be begging, not me. I can assure you 100%. Mimi, I'm very focused on other things. She thinks that she can bring a game with her and just mimi. Yeah. Kama ichamuuma mbona basi anazidi kuniongelea kila wakati? Kama ichamuuma, kama if truly she's happy with her life, why can't she just be move on and do whatever she has to do? Why does she always lazima animation in one way, form or another?
Aya, sasa nini Captain? Good luck, good luck na nani, thank you so much for your support.
Good night.
I really appreciate. Ngilo, we,
Yeah, just let me know, let me know, let me know if you need anything before the party.
Ngilo, we enjoy and love your husband na usikie maneno za watu. Mjua Captain amepata, you understand him very well. Umeona? Yeah.
Mi sija address mtu guys.
Hata mimi yeah, so Lakini mtu akiaddress mjibu tu, msiache mtu hivyo pia, unaelewa?
Mi kuna mtu nimeaddress.
Siogope mtu ama uniachie mimi nitawakanyanga.
Ah, umejua huyu Captain sawa kanyaga kama mpaka asubuhi. Sawa, wacheni mimi nilale. Tomorrow I have some school. Thank you so much guys.
Okay, no worries. Have a good night. Bye. Useless people. Hey. Bye. Mimi wasinilete. Hey, they are trying the wrong person. Oh. Hey, eti wewe Giro unachochea. Unachochea nini? Unachochea, she's my wife. She should be on my side. Unafikiria yeye ni kama wewe mwenye hauna akili. You cannot stand with your husband. She's my wife. She will stand with me no matter what.
Babe, like babe, wewe si umesema babe.
Come rain, come shine. Na mashemeji wangu wote watasimama na mimi.
Babe, wewe si ndio umesema Sabrina ako na matiti kubwa. Mi nimesema.
Hakuna si sasa ni ukweli.
Mbona anaenda saa kuni address?
Ni si uongo. Ah, oh, let me kwanza wacha nipandishe brother yangu hapa ni apologize.
Wivu, but lakini mi siwezi muaddress.
Wacha nipandishe brother yangu hapa. Hebu nipandishie Kenya Young sponsor ni apologize. Nilimkosea jana, nilikuwa nimelewa.
Ako wapi?
Nimpandishie. Nimpandishie ni mu apologize. That's my brother, man.
Mi simuoni.
Nilimkosea jana. I disrespected him yesterday and that's not okay. Nimpandishie Kenyan Young sponsor ndio ako hapo chini. Nipandishie ni mu apologize. He's my brother. He is my good brother and I will never lose a good friend because of TikTok. Huyo ndio peke yake mimi. My brother, I'm very sorry for what happened yesterday. I did not mean to disrespect your wife in any way. Mwambie anisamee. Yeye ni shemeji yangu and I respect her. Okay? Okay, bro. Bro,
Hey,
I'm very sorry. I'm apologizing. Ambia shemeji nilimkosea heshima jana and I'm very sorry for that.
No, you can't go on a social media platform and tarnish my lady. She's such a big.
No. I'm very sorry. I'm very sorry. That's why I said I have to apologize.
I've never seen her in drama. Abuse me, fine.
No. I'm sorry, man.
I've never seen my lady in drama, bro.
I was drunk and I got carried away. I'm sorry. I'm very sorry. And tell her to just find a space in her to forgive me. I'm very sorry. I really mean it. I'm very, very sorry. Hata nilikuwa nimeambia wife akuambie, like I'm very sorry, my brother. That was uncalled for.
No, don't bring her to TikTok drama. She doesn't do the drama.
I know, I know, I know. I know, I know, I know, I know. I am sorry. And you know, when a man you Make a mistake, you have to apologize. You have to come and face yourself. So I'm apologizing, not because I'm weak, but because I know that, you know, I did a wrong thing yesterday. I wronged you, and as my brother, I'm saying I'm sorry. And ambia shemeji yangu anisamee. Mimi, she knows I respect her so much. So that was just, it was a joke, but it was a joke, a bad joke at a long time, you know? Yeah, so mwambie, mwongeleshe bana. We are brothers.
Nimesikia hiyo.
Okay, that's what I want to tell you, my brother. Lakini other than that, I respect you, you know, I respect you a lot. We have come a long way. So I'm really sorry for my shemeji. Nilikosea heshima jana and I have to apologize, guys.
This fun, wa.
Unacheka nini wewe? Unacheka nini?
Samira unatulianga miezi 4, mimi naamini sasa Samira ameokoka kwisha. Hatutaiona.
No, watu wananitafuta maneno bana. I try to be a good boy, but people keep poking me and poking me and poking me. You have to get tired of being poked.
Siku moja surprise.
Si kama hata wewe Niliona hata wewe juzi umekasirika wakati watu wamekuja hapo, they are damaging the forex industry. Ulikasirika ukaambia watu, "You know what? Fuck off." No, sometimes unakasirika. Huwezi acha watu wakukanyage kwa kichwa, wakuite fraud, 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 fraud na hawajai kushika. Unakasirika, unawaambia, "Go fuck yourself." So sometimes you have to get mad as a man. Unless you are not a man, then you unaweza tu kaa tu hivyo watu wakukanyage kwa kichwa all the time.
Mimi naona siku moja Samira wapige surprise, upotee mpaka washangae, Samira angepotea hivyo.
Mimi surprise yenye nitawapiga ni ingine na you will be my witness. Surprise yenye nitawapiga ni ingine. Kupotea mimi sipotei. Me, I was born to shine, man. I'm going to stay here. Yeah, I'm only going to be bigger and bolder, and I'm going to do bigger things because the one thing that I've focused on is to expand my territories in areas that I've never expanded before. Ndio maana that's why I got married. I got married for a reason, because I need God's favor more than ever. I got the right woman and I married her. So now the sky is the limit, my brother. We have to see each other up there on top. Unaona venye wewe you are only on top up there, uko peke yako hapo juu, watu wanakuonea wivu kila siku, ukitoka na Mercedes, ukitoka na nini, wanasema ni nini, sijui umefanya nini, hadi sijui wakasema sijui unafanya nini. Hivyo ndio, that's the only way to deal with your enemies is through success. Si kupotea. You have to deal with them through success. You show them you keep shining. Wao wanazidi kuumia. Next time ukikuwa member of parliament 2027 wataumia zaidi. Wataumia zaidi. Sasa watasema, sijui watasema nini sasa next ukikuwa MP.
Saa ingine unajua these women are funny and you know, you understand how the logic of a woman works.
They're always looking to be a victim.
Let me ask you something. Wouldn't expect these people will ever shut up.
They will never shut up, but I will shut them up. I'm going to shut them up because they are never going to, because unaona, because one thing is this, they are always, you know, they wakiona wameishiwa wanajua nani wana, unajua mimi nikiwatusi kidogo, gifters wanarudi, sympathy comes back, because unaona sasa hivi penye walikuwa leo wananitusi huko, kesho they will be seeking sympathy. Kesho watakuwa hapo wanasema mimi ndio niliwatusi vibaya, waanze kusema, "Oh, imagine ananitusi hivyo na mimi nimemzalia mtoto." Sasa sympathy comes back. Hiyo ndio, that's what they are trying to look.
Ni mboka.
Ni mboka. Unajua, unaona wameona mimi nimenyamaza, nikinyamaza hakuna mtu ana gift. Hakuna mtu anawafikiria. Nikiwatusi, the sympathy vote comes in. So they are very happy that I responded. In fact, the worst thing I did ni kurespond because now I gave them what they wanted. Ulikuwa unafikiria walikuwa wanataka nini? Hiyo wakinichokoza, wakini imitate, they were imitating me because they know I will respond. I will get angry and respond. I gave them what they wanted. But that's a bad move for a man. But I was like, you know what? Today is a good day.
So you know it's a bad move for a man.
It's a bad move, but I said, you know what? Wacha niwaambie, nilisema liwe liwalo, it's already that, because nilikuwa Already. Unajua they what mimi nilikuwa, unajua leo I was not even expecting to be on TikTok for the rest of the week. Ndio last night I gave them what to talk about the whole week. Nikaenda zangu. Sasa leo nimeletwa hapa by fire by force.
Siku zingine na kuongeleshanga hivi naona leo Samira amesikia. Inakaa siku
Advice nayo unanipeanga hiyo nayo siwezi kataa advice. Advice nayo uko nayo. Lakini sasa I'm built different, my brother. I'm really built different.
No, you are not different, Samir. Trust me. You can. Let me tell you something. I also used to think that I'm built different, but sometimes you can just streamline yourself and fit in. Yani, saa ingine tu you act stupid and look at them and be like, oh, you know there is power in silence. Do you know there is power in silence?
I know there is Power in silence. There is a lot of power in silence. But let me tell you this. Also, one thing about me is this. Mimi line sahi I'm very happy. There is nothing anybody can do from the outside that will change how happy I am. Like I'm the happiest I have ever been. So right now I have extra energy. So I'm actually helping them. Najua mimi sometimes I give charity. Hii sasa I'm giving them a hand in their endeavors. Cause ukiangalia watu wenye walikuwa wananitusi leo wote, they are my exes. Ni kama wametengeneza chama ya exes wa Samir. Wameungana kutengeneza chama. Wamesema sasa wanafaa merry go round. Mtu mwenye alikuwa amekosa huko ni Paris na wengine. Eh? Na I'm very sure sasa hii Mbirikima ameanza kutafuta Nancy. Wakuje wakutengeneza chama merry go round wanasalimiana. Sijui watakuwa wanaongelea nini. But they have come with a, so I'm supposed to be respected.
Let me give you a second. Acha nikupe siri, si ndio? You know they are doing that to get your attention, right?
Nipe siri.
Si ndio? What is it that you're gonna do that is different? Washangae. Hebu angalia hivyo. What is it that you're gonna do?
Sasa wacha nikwambie.
Iwa Because they know.
What I'm going to do That is different ndio washangae is always, unajua, if you have, kama si wewe umenijua for a long time, you have always known me. Mimi I always do things that the people did not expect when they least expect it. Ni venye harusi nilifanya, nobody expected I was going to marry and actually do a wedding in front of a church. Unajua kama ingekuwa ni mboka eti sijui kuchukuliana US, tungeenda kwa nini, kwa DO tufanye harusi huko. But so the next move that I'm going to do that they don't expect is not it is kujibishana hapa. You might think like it's keeping quiet, maybe you were surprised. No, the next thing that I'm going to do is gonna be bigger and better. But nobody can guess what it's going to be. A lot of people might think, not just say that they don't know. They don't know. I might be in Kenya tomorrow. I might already be in Kenya. Nobody knows. Nobody's going to know what I do or what I'm going to do next. That's the beauty about me. You cannot predict me. When you want me, unajua kama wewe, you were expecting me to be quieter, mature, reserved, niache waniongelee, niache. I don't give you that. That's what people expected me to do right now. I don't do what people expect me to do. When you want me to do that, that's me. I don't want anybody to put. Najua mimi sitakangi ile responsibility, Kenyan Prince. Sitaki ile responsibility that watu waanze kuniona eti, oh, Samir is different now, sijui ameokoka. Yeah, I don't want that kind of responsibility on my shoulders. I want to be a free bird. Mimi I'm a last born man. I want to be free. I want to express myself. I want to do what I want to do and I want to do it. If it offends you, that's none of my business. But I have limits. Kama sahi I have limits. And my family understands me na mashemeji wangu wananielewa. So kama jana juzi nikibishana na Kiki, me and Kiki, Kiki is like my mother. She is the first person that I talked to before I slept. Before niende kulala, I spoke with Kiki. Right now, nimeongea na yeye leo sijui almost three times. She's like my mother. I will never disrespect and she knows that. But TikTok is TikTok. We have to move on and live our lives. I give you what you want sometimes. Sometimes in TikTok you have to give people what they expect. Unajua watu they expect me to mess up. That's what they want. Is me to mess up, tukosana na bibi yangu. So sometimes I have to niwaonyeshe kidogo wafurahie. Unaona leo venye umefurahia. Postkani amefungua live for 2 hours. Anasherekea. Eh? Anapea Mbirikimo fake hope that maybe kuna hope tunaweza rudiana na yeye. Hakuna, there's no hope. There is no hope, man. It's all gone. It's over. I'm a married man. I only have one certificate and I'm never going to be divorced. Never. That will never be a thing in my life. Because I married the right woman who understands me.
Na mimi sometimes I learn from you on how to treat a woman. Unaona venye unapeanga, unakuja hapo unapea bibi yako pesa, unamwambia, "Go baby, go spend this for gas or spend this for something else." It does now that's things that motivate me. Hivyo ndio nataka. Mimi natakanga niamka hata siku moja ninapea 500K, namwambia, "You know, just do whatever you want to do with it. Kula nayo samosa hiyo 500K." That's what I want to do. That's the beauty. That's the beauty. Sahii sina mtu eti nasomesha ama kuchengea mama ya mtu ama kufanyia nini anything. I'm dating a last born from a good family. They expect her to do nothing. Ni have that freedom. So mimi I'm a free man. All my money belongs to me and my wife. In fact hata wanatupea do. By the way, wao wanatupea do. Sisi ni malast borns, wanatupea do. Si hata nipigie Kiki nimwambie nitumie 2 million na ananitumia tu na hata niulizie hata swali moja. Sisi ni last borns. Anatutreat kama watoto wake.
Huyo Kiki ako na mtu.
Si uliona nikiwa Kenya nilikuwa natembelea Porsche yake. Nilikuwa natembelea Porsche ya Kiki. I was being drove around by nilikuwa natembelea Porsche na ni ya Kiki, Prack on Prack. Hiyo Porsche iko yangu.
Mjue kama anataka kijana mdogo.
Hiyo Porsche iko yangu. Nikienda Kisii nilikuwa nimeenda na Prado ya white na ilikuwa bado ya Kiki. Ilikuwa Prado ya Kiki ndio nimeenda nayo kwa village because nilisema nikienda na Porsche hata wachawi wa kwetu wanaweza niua. Mimi Yeah.
Show me your house, bro.
Sasa uniambie huyo ndio mtu naweza kuja kukosana naye hapa kwa live. Kiki knows that I respect her so much. She calls me every single day. Na akinipigia simu ananiita son. Ananiambia, "Son, how are you?" Namwambia, "I'm doing good, ma'am. How are you?" She's our mother. Mi hatuwezi kosana na mashemeji zangu. And ni venye wewe ulikuwa umeoa. Kama ungekuwa umeoa ningekupea sister yake mdogo. Because sister ya huyu mwingine. They come from it's a beautiful family. Very cute lady.
Tell me, bro.
Yani
Tell me about them.
Umeona Pranga ni venye tu ako na mtu lakini kama angekuwa single na wewe ungekuwa single ningewapea cause they are cute, like they are well taken care of, they are beautiful ladies, like beautiful.
Aje, Pranga.
Very beautiful. Very cute. Yani ni wale no, ukikutana na yeye in real life you appreciate it, you are like wow. Unajua kuna mtu mwenye unaweza ona hapa kwa TikTok usikie ukikutana na yeye unasema, "Ai, what is this?" Yani yeye ukimkutana na hivi nasema, "Oh, hii TikTok imerogwa. Why don't you look like?" Yani ukimshika hata mkono tu hivi, she's smooth. Hey. Hey, anyway.
Samir, Samir ndugu yangu. Wewe umeona bibi yangu wewe?
No, shemeji najua, shemeji naye najua anaweza, is 10 over 10. Huyo naye siwezi mtoa makosa. Hii uliangukia. Uliangukia huyo naye. Hata sijui venye alikupenda by the way. Alikupenda aje na hiyo sura yako ngumu? Kama ni pesa? Hiyo lazima ni pesa ndio ilimconfuse. There is no way. Huyo demu ni mrembo sana.
Hizo wanataka mahali wanapata peace of mind.
No, huyo demu na yeye uliangukia ni mrembo. Stephanie, she's ni shemeji yangu. She's one of the cutest women. She's one of the cutest women in Kenya. And she's well
Nakufunza mambo ya kupata hawa.
Alafu huyo huwezi kuongea. Unajua kuna, hey, there is a beauty when you have a woman mwenye unajua huwezi kuongewa. Kwa hata mwenye anataka kuongea ataweza na aje, ataanza aje. Eh? Eh? Ataanza aje. Yeah, that's the beauty, man. I'm proud of you. I'm proud of you. Wewe nataka uingie hapo MP hapo Nairobi, mimi nitakuwa governor Kisii. Then we will fix this country one by one. Ni venye nichachua venye napata hiyo 50 million ndio naendelea kufigure out. But I know I will figure out.
Samiri, si utauza kaunti. Wewe hapana.
Wewe umetafuta pesa ya kampeni ama uko hapo unapiga kelele? Ni 20 million.
Utauza kaunti. Ai.
Umetafuta pesa ya kampeni kwanza? Unajua ni next year.
Mimi.
Ni next year.
Kiki yako wapi?
Ah, hiyo Kiki ni shemeji yangu. Kiki naye anaweza ni sort, I swear to God. Yani mimi hata sinanga stress. Even my baby can say like if there's one person like naweza pigia tu hivi simu hata nikiwa nimelala nimwambie anitumie do na anitumie do bila kuniuliza. Hata aniuliziangi like what for. Anatumanga is Kiki. Na she has been there for me in ways that I can't explain.
Mmeripoti tena. Hey, jamani. Mna mambo. Babe, resume hii TikTok kwa simu yako, ingie live nayo. Yes. Usijali Gloom. Be.
Unachukua hiyo account nyingine tena.
Kuja ni ingia na yangu basi.
Acha niingie na ingine. Niko na ingine bado.
Ingia nayo basi. Tumeni love emoji. Yaani guys, mi nimenyamaza hapa tu. Mtume love emoji. Hata sijui wameanguka aje. We. Wameanguka aje? Eh. Sasa mmemwangusha atawapea motion. Leo amlali. Mtume love emoji kwa sababu amlali. Kusema kweli. Mmemguza pabaya. Mmemguza pabaya. Unataka kuniona? Eti nitoe filter. Unataka kuniona in real? Hmm? Kesho naenda wapi? Kesho naenda Kasarani. Mkuje mnione. Naenda kwa kids. Okay, bye. Okay, love. Naenda kwa Kate kutengenezwa nywele, okay? Mkuje mnione. Mi hata sipendi like yeah, mkuje. Oh. Na vile una akili ya Kate Zura. Kama mnajua Kate Zura ni Miru. Like anajua kupaka makeup, kutengeneza nywele. Acha ni hapo nani. Don't mind. Guys, mi yaki, mi sina ubaya, like mbona mnanionea? Mi niko tu, imagine. Like niko usijiongelea mtu vibaya. Tupe chai. Mi sina chai. Mnitumie love emojis. Mi sina chai, sina wakati wa kuongelelea mwanamke mwenzangu vibaya, like yeah. Akaunti yangu haiwezi anguka kwa sababu mi sisemi vitu mbaya. Accent yangu ni yangu. Mi ni Mmeru. Na tena mi ni Afkasta Meru na Mtanzania, sawa? Imagine mi sina time ya kutukana mtu, like sina. Nani sasa? Lia tu mi siwezi lia, niliacha kulia kitambo. Ukiona nimelia hiyo ni mbaya, nahisi vibaya sana, but ukiona silii niko sawa. Sina time.
Yaani siwezi pandisha mtu kwa live yangu, imagine imekataa kwa sababu nimepandisha watu, imekataa kabisa. Yaani siwezi mpaka date 18 this month, na leo ni date 14. 4 days siwezi pandisha mtu. Maybe mi nipandishe chi yako soon, yeah. Hata mkipata hakuna shida. Hello? Eku? Oh, ndinenya account ngira lakini ore kampuni elon. Ah. Unmute comment section, tuko kazi.
I get it. Like, I really do. But you know, again, like, what do you? I don't know. Again, I want to sit here and tell you to kind of be a shitbag about it, because as long as you're getting the checkbox for compliance and the stuff's still getting done, are we going to look twice at it?
Ameingia kwa call ya kazi.
No, we are not. But again, it's not the right way to read.
It's not the right way.
Mgoje akuje, ameingia kwa call ya kazi.
The problem is this: they will
We ni Mkisii? Mi si Mkisii, mi ni Meru.
Yeah, they will, when you are trying to hold them accountable, they will pull up and say, "Let us cut corners here." You know.
Mjinga sana, we ni sawa, lakini like mimi no.
I was Always use that against you.
Ukinitusi ni kunyamazie sawa.
Why am I being held accountable for
Like hata kila mtu ananichukia kwa sababu ya hiyo. Mungu Baba,
Yeah, so they will always
nichukie tu hapo sasa, mi sina la kusema.
Yeah, and they will use that.
I love you, I love you too.
Yeah, I agree. That's like
Don't ever fall for that. Don't ever fall for that. No, she will.
Tigania.
She's not going to quit. She needs this job. She likes the money. She wants the money. She's not going to get another job that is paying good in that area. So for sure, we're just gonna have to, like, there's nothing we're gonna do. Like, we can't change what the company is expecting of us.
Right. No, I agree. I agree. Again, I'm with you. I see it from both sides. Again,
Like I would,
Yeah, like mi sijibizani na mtu bantu.
all I would
Mimi siwezi jibizana na mtu.
Which is not going to change.
Mwanamke.
We can complain, we can even protest, we can even walk out, all of us. It will never win.
Kama unahisi vibaya, we hisi vibaya, kufia huko. Kabla hata mkiwe mnanitumia hizi maroses mkiniangalia ni kuniambia eti Kamafi tunakuchukia. Wewe nichukie mpaka ulambwe na saitani.
Is it seems like you have is a Dana speaks up every week and has a bitch about something every week. All it makes me think is that Dana's district is fucking trash.
Actually, it's not. She's just vocal. She complains a lot about things, and they know. They just now ignore her. They know she's going to be verbal. She's gonna say something. We know her, so they ignore her. She pisses her off, but they ignores her. She knows that she has an opinion about everything. She's like that.
Gotcha. Okay. See, again, like to me, it's just like if you're going to complain about everything, I just assume that your stuff's not getting done because you'd rather complain about it.
Mute.
That she knows. She like Dana. She knows she needs that job. She can't fuck it up. She will complain all she wants.
Ya kupenda.
She knows she has to limit she still has to make it
She's gonna make it
Why are you crying?
happen. So Yeah, so
Yeah, interesting.
Why are you crying?
That's just me, I guess. I don't know. That's the way I see people. But that's people I've seen in my life is like the people who are the loudest about.
Don't worry about them. Yeah.
If she had an option, she could have left.
Tunasikia. Hiyo si kitu mbaya.
No options, yeah. So that's too bad. But yeah, I don't know. So again, I don't. That's just my thing. We did get Wessington's queue line to move. Not a lot though. I mean, the thing was
Babe. Vitu bwana. Kwani stay strong mwari. Mrembo. Mia please. Namba. Huyu ameniomba mia anaitwa Doti. Namba nikutumie. Hii ni blessing ya usiku sasa. Namba. Hauna kitanda? Sina. By the way guys, sinanga kitanda. Eh. Nalalanga chini kusema ukweli. Ah, siwezi pandisha mtu. Hiyo saa ni shida. Siwezi pandisha mtu kwenye live yangu. Boro. Sin, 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 sin. Bye guys. Imetosha ya leo. Good night. Nawapenda.
Mzuri, angesema tu mandazi.
Umeblokiwa kaa hapa sasa.
Bansi na forehead yako kubwa. Wasichana wako na forehead ndio watamu.
Ndio hiyo guys, times 3 ndio hiyo.
As in Thika Road.
Guys, hebu mfocus.
Kutoka ndani ya Thika Road.
Hatunakaa chapati katuna mdomo.
Guys, vitu mkiambiwa, unaona venye mnaombanga evidence, endeleeni kuomba hivyo evidence.
Eti uko na matiti kubwa. Samira anasema uko na matiti kubwa na venye hiyo ya bibi yake inakaa yenye inaweza fungwa. Mitungi mbili.
Hey, Sabrina tu kusema hivyo.
Kuwa na matiti kubwa ni privilege man. Like that's a plus.
Yaani matiti zangu hata kama kubwa zimesimama. Inaweza zimeanguka hadi kwa magoti. Ametoa mimba karibu 20.
Na bado hujanyonyesha, imagine.
Imagine. Ah,
We, Sabrina guys, unaenda deep.
Ongelea mbona anani body shame? Anani body shame nini na kuna huyo wake, yani hata chapati zimeamka. Hadi hivi unakoshoa na uliona hivi ukashtuka bado. Vitu zime
Comment, hata ni comment section ulifanya niende kustop. Comment section ndo walini alert.
Anaongelelea zangu.
I'm a star, mimi ni star. Bro, mimi I'm a star.
Kwambie wewe uvaangi bra zinasimama zenyewe.
Na kwamba zimesimama ana.
You can't compare me.
Uliona hizo?
Eh.
Star.
Zimelala kulala.
Sini mamimba zenye ametoa.
Mi ni star.
Alikuja kunyonya matiti zenye zimetolewa mimba ya miezi 7. Saizi sana anakaa mtoto tu kiakili. Juu ulinyonya marehemu boy.
Away from Thika Road.
Sabrina yeye ananga chini.
Thika, like Hizi mpaka
Asijaribu kuongelea hapo kwa matiti naye hapo amedanganya. Ai, hapo
Sabrina kona matiti rembo, amedanganya matiti za Sabrina hazijangu. Hata mnaonanga na vangi bra.
Sasa alikuwa anapenda hizo matiti
Hebu enda mzoom za bibi yake. Enda mzoom.
Men can just lie.
Sabrina ni mrembo na matiti zake zimesimama, hata avangi bra.
Za bibi yake. Hata si bibi, malaya mwenzake. Nani
Utawala bado si ni Thika Road.
Sabrina guys, za Sabrina ni rembo sana.
Utawala bado si Thika Road. Si ni Thika Road.
Ametoka kunyonya maziwa juzi yenye imeoza, si hata ahili kwanza. Asituletee ujinga sisi.
Unamaanisha nini maziwa ya marehemu? Ah.
Ya marehemu.
Sabrina.
Nilipigwa ukundu wako, ulipigwa nini wewe malaya?
Sabrina guy.
Unaleta unajua
Oh, huko si Thika Road. Ni Thika
Thank you.
ngoja nikupetee yema.
Kwani Utawala
Acha nikwambie.
Hello.
ufike Road.
We nyamaza eh.
Wajua alifanya nini kwanza? Wacha sasa niongee. Unaona huyu msichana alileta yani alienda kulala na mwanaume kando ya shule. Na hapo ako na mimba. Mbona asikule makofi? Mbona asikule makofi? Yaani anakulwa nje ya choo. Ushago. Mimi nisijaribu kuni address.
God damn it.
Imagine Nian kwa choo za ushago. Hata kama tunapeana
Ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo. Nyamaza mamu. Nyamaza mamu.
niko na chai mingi wasiniletee.
Mtu ako hapo achukue simu ya Sabrina, simu ichukuliwe.
Ni hivyo mamu. Ni hivyo mamu.
Pia mimi najua kuongea, asione nimenyamaza nichokonoe. Na hata ajui kunipronounce jina yangu. Sabrina, Sabrina, Sabrina.
Wewe utasikia mi naitwa Banzi.
Nyoko Pasi pasi.
Kai, ati maziwa ya marehemu imeoza. Kai. Ati ana wacha Sabrina aongee. Kai huwa anaenda deep. Kai.
Wacha niongee, wacha niongee. Kana cheka cheka nini sasa?
Naona K Road si ni isi K Road ni bado.
Lakini nazo matiti za Sabrina ni neat na zimesimama.
Kwenda huko msenge. Yaani si wenyewe ndo tuliacha, yeye ako hapo tu kama ng'ombe.
But unajua nani Sabrina, unajua Sabrina, Sabrina, unaona huyo dem si yako na shida, huyo mwanaume ni yako na
Ah, mwanaume anaweza danganya. Si hata wewe unaona alikuanga na hizo matiti. Sahii sasa zimekuwa kwani akizinyonya.
Si mrembo.
shida.
Sabrina jamani ni mrembo. Eh?
Hata nyinyi bila wivu mnajua tu ni
Yeye mwenyewe alisema mimi ni mrembo hapa kwa live. Sasa ni yani
Eh, sitaki Thika Road.
Jamani uko mrembo na uko na mtoto wako hapo jamani.
na hapo sasa.
Who is you both Wanjiku? Eh?
Matiti long sleeve kuliko kinembe yake umbwa. Na asijaribu kuniaddress. Kinembe alikuwa anapea mtoto mdogo amemvumilia hapa na anatu address. Are you okay?
We, ni kubaya. Ni kubaya mamu.
Courage na kona mingi.
Ati mimi ni msichana mdogo, wewe ni msichana mdogo lakini miles imeenda kutuliko sisi wakubwa. Jamani. We, usijaribu.
Wewe Sharon, wewe hatutaki ku DM sisi tuko sawa.
Najua huyo msichana sasa alikuwa rafiki yangu, asijaribu kuniaddress. Hakuna kwa kufanya nitoa kinembe long sleeve hapa na matiti imekaa kama ya ng'ombe imenyeshewa umbwa.
Sharon wewe
Na mkitaka kuni address ni address.
ndio uone.
Kumani.
Uko zake
Wacha kwa address, nishachoka. Mimi nishachoka, una act mature lakini watu wako na utoto bana.
Okongo, thank you.
Roses.
Sabrina ni mrembo sana guys, sana. Angalieni video zake, Sabrina avangi bra.
Sasa no mmewin.
Yeye mpaka yapunge na kamba, alafu anani address.
Unajua, wacha nikuambie, unajua vitu zingine hazi make sense. Hiyo matiti si wakati alikuwa na Sabrina alikuwa anaipenda.
Ghana.
Sasa ndo imekuwa mbaya. Amen can
Alikuwa
Wai, sitaki kuachwa na umbea bundles.
just lie.
Ngojeni ninunue bundles.
Thank you. Okongo, thank you.
Ngoja kwanza niuoneshe Sabrina kama akiwa na nini.
Na nikiamua kumuaddress huyu msichana nitamuaddress. Sikana kaa hapa mbele ama anadhani hatujui. Wacha endelee kudanganya danganya hiyo matiti yake long sleeve hapa. Sio ng'ombe yake ilinianika live na mweka yeye ndani akuje kumchukua sasa. Senge.
Uliwekwa ndani?
Mbona hajamweka Kilimani kama mwenzake? Mbona hajamweka Kilimani?
Ah, too much information.
Too much information.
Yeah?
Too much information.
I know, right? I know.
Ati umeambiwa utoe filter. Kwani ilitengenezwa wanyama kama wao? Ilitengenezwa binadamu.
Wengine wanasema utoe filter na wao ndo wameweka.
Uwe kwanza niko na filter na iPhone 17 Pro Max ndani in it. Imeniosha ni aje? Tuko hapa tuna stream na iPhone 17. Ala.
Nakwambia.
Na stream na iPhone 17 Pro Max. Leo hata nimefika league jamani.
Guys, lala mumenifollow. Guys, mnifollow kabisa.
Hadi mimi nimenini league. Hebu kwanza niweke wifi hata.
Guy, leo nimeingia hata league we maja.
Sasa nasa unaonekana vizuri. Unajua walikuwa wanaona wewe ni mweusi.
Internet provider wangu.
Hebu acheni niweke wifi.
Sijui net yangu ni mbaya.
You people, you're so loving. I love you guys. Aki watu wamenifollow. 3K people.
Wow.
Wow.
Kama
Times two, times two.
Hata mimi naona amenifollow. Times two guys.
Niko sawa. Oh.
Bansi Gilo anakuchamba, ananijua aje? Ananichamba, ananijua aje?
Aisi hansi ndio.
Nilikuwa naruka ruka.
Eh, sasa yuko sawa Hana. Kwani na mtoi wako analalanga?
Alafu asumbuangi.
Okay.
Ni kazuri.
Ukimuosha, umumassage, umuoshe, unammassage. Umelala.
Na umekaa bila kumpea maziwa ujue saa hii sasa.
Amekunywa.
Saa ngapi na tumekuwa hapa na wewe Ana?
Siko peke yangu, niko na kazini yangu, niko na Emma.
Ati unaoshanga huko chini aji na hizo nails. Niko na mashini ya kuosha, natoanga naeka kwa mashini.
Unaoshangwa.
Mimi sikumbuki the last time nimekaa nika watch football. Imekuwa sijui
Niko na mashini ya kuosha, naitoanga naeka kwa mashini. Sasa juu mashini kaushangi na napanda huko juu.
Hata heri wewe basi unaendaga kwa machine. Mimi CX5 yangu ikienda car wash tunafuatana.
Okongo, thank you.
Same to me.
Guys, roses, roses.
Unajua Hana. Guys, for
Guys, roses, roses, roses.
You open the speed.
Sabrina omba roses. Roses, guys.
Wait,
Time ya kuchukua roses, guys.
Believe sio ni shida yako. Kuja.
Everybody rose. Acheni umbea sasa.
Hakuna kitu inauma kama mimi kutowochi.
Five roses, four, three more.
Ati oga. Si niko kwangu hata nikinuka ni mimi najinukililia.
Hatukuli uongo tulale, tunaangalia akili. Akili msee.
Gunners, eh.
Sisi ndo star, sisi ndo tunampea hiyo star ya kushine maji.
Kau gathuri ma. Tuthuri tumwe ni ta twa ngoma. Ai.
Wacha endelea kuongea, who cares? Times two.
Ache, we won. Yeah, we did it.
Guys, twende na
Tuthuri tumwe ni ta twa ngoma mani. Handu gathie wira karoka kwaria haha TikTok gakirumaga atumia.
Times two guys, times two.
Ama afanyiwe BBL.
Eh, kama Joku.
By the way, By the way, si jokes ana ina
By the way, hiyo inaweza make BBL can work.
Kana ekwo ka BBL.
Thank you, Ushindi. Thank you.
Mi naona tumchangieni afanywe BBL.
Wow.
Tumfanyieni nini? Tumchangie, tumfanyie. Ebu let me pick this.
Kwani hizi chaja zinavunjika aje haraka hivi hata kama
Hata yangu unaona, lakini yangu iliumwa na ni dogi alinini. We Luna. Oh, lala.
Mimi nimeruka tu and then kidogo isha nini. Sasa hiyo ni mambo gani?
Inabidi.
Chaja huku kwetu sasa ni hadi tao. Na venye wanauza chaja pesa mingi, dhao tatu.
Guy, charger nayo ni 5K, utajua ujui.
Sasa hiyo inatoka wapi saa hii tena?
Pin namba change BBL.
Hiyo nayo watu wanaweza kubali.
Haicharge sana.
Sasa
Hadi tuchange. Inabidi guys to focus na matiti.
Hi Chebet. Thank you guys.
Sasa tumefika hata 1 million.
I love you. I love you all guys.
Eti charger 5K hana. Guy, unaona charger ya 17 Pro Max ni 5K.
Walai, mi sasa nitafanya.
Eh, ni 5000.
Unajua nikinunua hata sijui nilinunuanisha hivyo tu, hata sikuwa naangalia pesa.
By the way, unajua Hana, nilikuwa nikuletee nini? Nilikuwa nikutumanishie gloss.
Yangu.
Hujatumanishia mbona?
Zimeisha, nilienda kutafuta hata yangu. Walai hata unaweza uliza hata Recho. Tukaenda kutafuta tukaambiwa ziko zimeisha.
No, siwezi nunua. No, lazima ninunulie simu yangu kitu mzuri. Simu ya pesa mingi.
Zikirudi nitatuma nini Raida kuletee.
Chaja hapana, niko nayo hizo za chaja niko nazo mi, hapana mambo ya kuchanga zi.
Hebu pia hii ni 17 Pro Max.
Wewe nimekwambia nakupenda bure.
Hebu ngoja pia ni ngoja ni charge simu.
Mwa, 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 mwa. Nawapenda pia. Pokeeni hiyo. Sija brush meno the whole day.
Eh, we won.
Charge na type C ingine.
Eh, kierere itafanya akae kama hajakauka.
Simu yangu. Ati
Wanasema mkifanya BBL kierere itafanya mtu akae kama hajakauka. Narudi.
Mnajua Valentine iko karibu. Mi nangoja tu Valentine.
ningepata kitu ya kutoa tumbo ile unakuwa flat kama mtu ako njaa. Ningependa.
By the way, unajua mi sinanga tumbo hata kadogo.
Unapenda tumbo flat mia? Mimi napenda kabisa.
Eh, napenda like ile kabisa hakuna kitu ile flat, sijui kama ya nani niwaambie ile like kabisa.
Ah, wenye wanauliza hii nywele inaitwa Coco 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 Twist.
Hata ukikula like hauonyeshi chakula.
Hauna tumbo.
Inaitwa Coco Twist.
Ah, nitaendea huko kwenye nimenunua hii simu yangu ndo nitaendea chaja. Kunaitwa aje huko? Phone place.
Wewe ngamia hii hata huwezi kuja kunisupport.
Kwa nimechukua kombo tu nikienda wapi?
Ah, unauza wapi huko?
Phone store.
Oh, phone store. Na pesa ngapi?
Ati guy Bansi charger 5K heri dildo.
Hata nyinyi mnauza 5K?
Eh, ni 5K.
We, sawa nitanunua.
Five roses, hebu mtume roses.
Nitanunua tomorrow, tomorrow.
Watu tunaombea sasa.
By the way, watu wengi mlini support. Thank you guys. I love you all. Thank you.
MJ, MJ tuishi hivyo MJ.
Guys, five roses. Yeah, nataka ile flat kama ya nani? Anaitwa hiyo ule Talash exactly.
Two more roses, two more roses. Tufungue
Nataka kama hiyo wallahi, ile like imeisha kabisa. But watu wanasemanga like it
Guys, roses mbili from different people, one more.
wanasemanga ni supu, even men like they are saying like hizo tumbo like inakuanga supu, but mi sipendi.
MJ mbona?
Me I do it for me like ile design ingekuwa kama niko na uwezo wa kuitoa.
Two times two hiyo guys.
Hi to
Tap, kila mtu atap.
Oh, thank you guys. Thank you also for the follow.
Valen, you are very very stupid kukuja hapa kutusi Sabrina, let me block you.
Platani.
Wewe ni mjinga wana, wewe ni mwanamke, you are stupid.
Hiyo ni mannerless umbwa. Anakuja sasa kumtusi hapo.
Thank you guys. I.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.